Ni mapema sana jambo la bandari kulihusisha na dini. Unakuwa na watu kama wakina Kitila, jina linipotea, Kitime. Kuna mtu mmoja ni katibu mkuu wa kanisa, hatari sana. Samia kuwa Muislamu si kosa, kama si kosa wewe kuwa Mkristo.
E bwana, mzee wa upako, mzee wa upako Anthony Lusekelo ameibuka hadharani kabisa na kuwaponda vikali sana maaskofu wa kanisa Katoliki kutokana na waraka wao ambao kimsingi waliutoa ukionya kuhusiana na uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam, uwekezaji ambao unategemewa kufanywa na kampuni ya Dubai DP World, huku wao wenyewe maaskofu 32 wakisihi kwamba mkataba huo usitishwe ama ufutwe, utupiliwe mbali. Anthony Lusekelo leo hii amewachana vibaya maaskofu hao, amezungumza mambo mazito na kuvujisha siri za kanisa. E bwana, na matendo ya viongozi wa kanisa. Hajamumunya maneno, hajamumunya kitu hapa, zaidi anajimwaga, anajimwaya mwaya bila uoga. Tumsikilize Anthony Lusekelo akiongea haya kwa mazito na masikitiko ya hali ya juu. E bwana, nivuta nikuvute.
Hama kuwa la kidini. Ni mapema sana jambo la bandari kulihusisha na dini, lakini limeshaanza kuwa la udini. Kanisa limetoka hadharani kuitaka serikali iondoe, ifute mkataba huu wa bandari na Dubai kwa ujasiri kabisa. Na hii kanisa haliongozwi na Mungu, naongozwa na watu, binadamu wenye mwili na nyama kama sisi. Binadamu yote yule, hata akiwa askofu, akiwa nani, akiwa mchungaji, ni binadamu tu. Anakosa kwenye kufikiri, anakosa kwenye kuamua. Mimi Anthony Lusekelo, mzee wa upako, Mwantembe, Chifu Mwasanduwe, mimi nimelelewa na kanisa. Ukristo wangu, kanisa lina mchango wa 70% mimi kwa hivi nilivyo leo. Mimi kwa asili ni Mprotestanti. Sio kwa asili, bana mimi asili, kwa asili sisi ni na dini zetu kule Wanyakyusa. Hawa Protestanti walikuja miaka 100 iliyopita, walikuja kule Ujerumani kule kwetu Mwakaleli, kina missionary kwa mnamuita Makapalila, pale ambapo imejengwa kanisa la kwanza Kiuteli pale bonde la Busokelo. Ile ardhi ni ardhi ya babu zangu mimi. Babu yangu Mwantembe alikuwa ndio wale wazee kabisa. Hata bibi yangu mimi amezikwa mlangoni karibu na makaburi ya kanisani. Hata babu yangu mzaa baba Thomas Mwasanduwe amezikwa pale Mbeya pale kanisa la Moravian, makaburi ya zamani ya miaka 60, sababu babu yangu alikuwa ni miongoni mwa wale wacha Mungu, watu wale wa mbele waliowasaidia missionary kufanya kazi hii, kwa kina Makapalila na Bulenge mke wake, si Bulenge. Kwa hiyo kwa asili, sio sema mimi kwa asili ni Mkristo. Hakuna Mwafrika ambaye asili yake ni Mkristo au ni Muislamu. Hakuna kitu kama hicho. Hata wazungu, hata mzungu asili yake sio Mkristo. Mkristo hasa mwenye asili ya kuwa Mkristo hasa ni Wayahudi. Wayahudi ndio Wakristo wale. Wao ndio walichukua Ukristo wakapeleka Ulaya, wazungu wakauchakata, wakatoa Ukristo mwingine. Ule Ukristo hasa ambao waliacha wale mitume sio huu ambao tunauona leo. Wazungu waliuchakata ule wakauleta Afrika. Na ndio leo tunautumia kutaka kugawa nchi yetu. Ndio. Kwa hiyo unaposikia Muislamu hasa sio ile mdengereko kule. Muislamu hasa ni wale wenzetu huko ndio Waislamu wa asili wale. Wale wa pale Maka na Madina. Unaposikia Mkristo hasa sio sisi, sio wazungu wa Marekani. Mkristo hasa ni Myahudi. Ndio. Hizi dini mbili zote, Ukristo na ya Wayahudi wenyewe na Uislamu, ni dini za watu wawili. Ukristo ni dini ya Myahudi, sio mzungu. Kristo ni dini ya Myahudi. Wale mitume wale senashara wale kina Petro hawakuwa wazungu wale, walikuwa Waibrania wale, Wayahudi. Ndio. Hata Yesu mwenyewe hakuwa mzungu, alikuwa Myahudi. Ndio. Ndio. Hata Mtume Muhammad hakuwa mdengereko.
Hakuwa Mzaramo, mtume alikuwa Mwarabu. Kwa wale ndio dini yao. Sisi dini zetu za asili tunazijua. Ile dini ambayo babu yako alianza nayo, hiyo ndio dini yako. Ya babu yangu mimi Chief Masandube ndio dini yangu. Ndio. Lakini baadaye tukapigwa Injili, babu zetu wakapigwa Injili, wengine wakapigwa dawa. Basi wakaamua kuwa Waislamu, wengine wakaamua kuwa Wakristo. Lakini kabla wa jamaa wajaja hapa, wamishonari na Waarabu, tulikuwa na dini zetu. Ndio. Kwa hiyo anasema kanisa mimi limechangia kunilea. Kwa hiyo naliheshimu sana. Nilimjua Mungu kupitia kanisa. Nilimpenda Yesu kupitia kanisa. Nilimpenda Mama Maria, Bikira Mariamu aliyepewa neema kuliko wanawake wote kupitia kanisa. Kanisa lilifanya kazi kubwa sana kunileta mimi nilipo pale. Pale kwetu Iringa Mshindo pale. Kubwa sana. Kwa hiyo tunasali kule pale Miomboni, kanisa KKKT, lakini malezi hasa ya kiroho tulikuwa tunapata Mshindo kanisani. Mshindo pale Iringa pale Mshindo kuna kanisa pale kubwa la miaka mingi sana liko pale. Kwa hiyo naheshimu sana kanisa. Kwa kanisa lenyewe kama kanisa haliongozwi na malaika, linaongozwa na watu. Na watu wana mapungufu yao ya kalba, huruka. Mapungufu yao, wana tamaa kama binadamu zote. Ni wa binadamu wale. Ni binadamu. Na hasa wanapokuwa wakubwa basi rahisi kunyemelewa na kiburi, majivuno. Mwaka 85 Baba Mtakatifu Benedikti, mtumishi wa Mungu, alitoka hadharani, aliomba msamaha, aliomba msamaha wa Kristo na dunia kwa ujumla kwa makosa ambayo kanisa limefanya. Kanisa liliua Wakristo. Yaani kanisa liliua Wakristo wenzake kama kina John Hus, John Hans, John Wycliffe, John Jerome na wengine wengi. Kuna Wakristo wengi sana Uingereza, Ujerumani na kwingi waliuawa na kanisa. Papa Benedikti, mtumishi wa Mungu, Mungu amrehemu, aliomba msamaha kwamba kanisa lilishiriki kutoa maamuzi ya ovyo kuwaua watu wenye mawazo tofauti na Vatican. Papa mtumishi wa Mungu. Hii inaonyesha wazi kuna wakati kama binadamu tunaweza kukosea. Sio sasa tumevaa kola hizi basi hatuwezi kukosea, bado ni binadamu. Lakini pia makosa ambayo kanisa linafanya hapa Tanzania, serikali mnashiriki kwa njia moja au nyingine, serikali mnahusika, hamtakupa lawama serikali. Hiyo ndio mkae mkijua makosa ambayo kanisa linafanya la kuingilia maamuzi ya serikali, serikali ina mchango mkubwa kabisa kabisa. Mimi nimekutoa ushauri miaka 15 iliyopita, serikali ifanyaje kuondoa kazia hii ya kanisa kuingilia mambo ya serikali bila aibu? Ni kama nchi ina serikali mbili, ina serikali ya Jamhuri ya Muungano, ina serikali ya kanisa. Katika nchi ambayo inajipambanua haina dini, alafu kanisa linatoka hadharani kupinga mipango ya serikali bila kujali ni mizuri au si mizuri. Hii ni jeuri ambayo kanisa limepewa na serikali. Kwa serikali ndio inalea hii jeuri ya kanisa, na si kanisa. Ni kanisa siwezi kulaumu, ya baadhi ya wanakanisa na hasa viongozi wao. Siwezi kulaumu kanisa. Kanisa mimi nalifahamu. Mimi sio mbumbumbu, mimi sio kanjanja. Nimesoma dini. Nafahamu Wakristo walipita miaka 300 ya ziki, ya fadhaa, waliteswa katika nchi za Ulaya. Kaiser Nero ndiye alifanya mauaji makubwa sana ya Wakristo. Wakristo walinyanyasika, walinyimwa elimu Wakristo. Walikaa magerezani, waliuawa kwenye viwanja na Roma Empire wakati wa Kaiser Nero.
Lakini Mungu mwenyewe alikuja duniani miaka 300 baada ya Yesu kupaa, ili kuja kuwafuta machozi watu wake, kuja kupromote Kristo. Akamtokea mtu wake Constantine. Pale Mungu alikuwa anafuta machozi wa Kristo waliolia kwa miaka, wakibaguliwa, wakiteswa. Mungu akauinua Ukristo duniani mpaka leo. Kristo na heshima, kwa maana Mungu mwenyewe alimtokea Constantine, mtu ambaye hana sifa, maana alikuwa ni mtoto wa kambo, hakuzaliwa katika njia halali kama vile alivyozaliwa Yesu. Alitokana na uzao wa Solomani kwa mke wa Uria. Constantine hivyo hivyo. Ndio mpaka leo unaona heshima ya kanisa iko hivi. Kwa hiyo kanisa mimi siwezi kulihukumu kama kanisa. Ndio maana nimekiri na naliheshimu kanisa. Lakini maamuzi, maandiko yanasema wawaongozao watu wangu ndio wanaokosesha. Nabii Isaya anasema wanaowaongoza watu wangu ndio wanaokosesha. Kanisa nataka waumini wafanye makosa ya kwenda kutoa waraka wa siasa ndani ya kanisa bila aibu. Katika mazingira haya ni kama nchi ina kanisa moja tu, ina dini moja tu, Kristo, na kanisa moja tu, wakati nchi ina makanisa zaidi ya 100. Kila mtu atoe waraka wake, anaitaka serikali ifanye hivi. Tena hadharani unapeleka kesi ya baba yako kapiga mama hadharani kule, wapi na wapi, wapi na wapi. Kuna mambo we na mkeo mnamalizia chumbani au na mume wako. Lakini niseme hapo kwanza, serikali inahusika ya kulipa kanisa jeuri hii. Nishatoa ushauri mimi, niliwapa mfano wa mwenzenu kule walifanya Wakongo, ambao walifanya Kenya, walifanya Wamarekani, walifanya Waingereza, walifanya Wajerumani. Si jambo jema, wamefanya Wachina, ili wasipate kadhaa hii ambayo leo mnaipata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanisa kuwaingilia bila adabu, bila heshima, bila uoga. Na kimsingi si kanisa, ni kikundi cha watu wachache 32 tu. Wanataka kuiumbisha nchi. Wanataka kuingiza nchi katika mambo ya udini. Watu 32 tu. Na wanasema hadharani tumekaa 32 tu. Maana si Wakristo wote kwamba sisi Wakristo hao wananchi wa kawaida wanataka maisha yao tu. Wanataka walime pembejeo zao, matrekta yao, nyumba zao, wanataka barabara, wanataka hospitali, wanataka kesho ya nchi ya watu wao, kesho ya watoto wao, wanataka utulivu wa nchi yao. Lakini unawapelekea sumu kule watu, unawapaka watoto pilipili kule, watu 32 tu. Biblia inasema wawaongozao watu wangu ndio wanaokosesha watu wangu. Nataka watu waikosee jamhuri kwa kuingiza nchi kwenye udini, na mnajua kitakachotokea kwamba nyewe mkisema watu wa dini nyingine watasema, mkiongea bila adabu unaongea tuongea bila adabu. Mnajua kwamba ninyi mkiongea bila adabu wengine wataongea bila adabu kama ninyi, wale wakiongea bila adabu kama nyinyi. Watu 32 tu mnakaa mnapandikiza udini katika nchi. Kisa nini? Mashule ambayo mlijenga, si mlijenga shule kwa hiari yenu? Mahospitali mliojenga, si mahospitali mlijenga kwa hiari yenu ninyi wenyewe? Mlikuwa mnatimiza wito wa Biblia kuwaona wagonjwa, wito wa Biblia kuwaona waliko magerezani, wito wenu ambao Mungu aliwapa kuwahurumia maskini. Na serikali ikashukuru, ikasema na nyinyi katika mambo ya elimu, katika mambo ya afya. Kisa nini? Mmesomesha marais wa nchi, kwamba kuna baadhi ya marais, kuna baadhi ya wakuu wa vyombo vya dola, kuna baadhi ya mawaziri huwa wanabusu pete zetu sisi mababa wachungaji. Hiyo ndio peke yake inafanya upate jeuri ya kwenda kupandikiza roho ya udini kwa nchi.
Na unajua kabisa hapa naweka roho ya udini katika nchi, tukose wote. How come? Manake nini? Hiyo jeuri mnapata wapi? Mimi ni msomi, najua Biblia, najua sio Biblia, najua dini yangu ya Ukristo. Sio mbumbumbu, najua Ukristo naujua in and out. Ndio maana Papa Benedict aliomba msamaha kwa Wakristo wenzake na kwa dunia kwa matendo ambayo kanisa lilifanya karne ya 18 kwa uwa kina John Hus na wenzake wale kina John Jerome na Wakristo wengi ambao waliteswa ama kwa kutafsiri Biblia ama kwa njia nyingine yoyote. Nyinyi mnajua vita ambavyo vilitokea kule. Na kama kanisa lisingejisahau, Ukristo ungelikuwa ni moja duniani mpaka leo. Lakini fika mahali Ukristo ukajisahau kwa nguvu waliopewa na mtumishi wa Mungu Konstantino. Wakajisahau. Ndio wakamegeka kina Martin Luther, wakamegeka kina nani, wakamegeka Waanglikani kule, wakamegeka. Kanisa likabaki likaacha kukaa katika wito. Limoja kuamka, Ukristo umeparaganyika. Mimi sina shida na Ukristo na kanisa. Na shida na hawa watu 32. Mnaondoa ufunguo wa maarifa, Yesu anasema. Na nyinyi wenyewe hamuingii. Yesu anasema, wale wenu viongozi vipofu, mnaondoa ufunguo wa maarifa wa ufalme wa Mungu, na nyinyi wenyewe hamuingii. Mwalimu anasema wale wake anaowakosesha mmoja wadogo hawa. Watu nataka wakoseshe, watu wanapika kule mantilie, Wakristo na Waislamu wanakula pamoja kule. Vijana wa Kikristo na Kiislamu wanapanda bodaboda pamoja kule. Mnamwaga sumu kule, upupu. Eti watu sasa waanze kumuona nchi inaongozwa na Muislamu. Nchi inaongozwa na Muislamu. Nchi inaongozwa na Mtanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Swala la Uislamu ni jambo lake yeye, sio la nchi yetu. Jambo lake yeye kama Samia. Samia kuwa Muislamu si kosa, kama si kosa wewe kuwa Mkristo. Nini? Kitu gani? Kwani Rwanda nini ilifanyika? Rwanda miaka 95, 96 nini kilifanyika? Kanisa halina heshima Rwanda kwa sababu ya maamuzi kama haya. Kama watu hawa akina anaitwa yule katibu mkuu anaitwa Kitila, Kitime sijui. Pata watu kama hawa ndio wanachafua sifa ya kanisa. Ndio wanachafua heshima ya Ukristo watu kama hawa. Sifa ya kanisa. Mimi kanisa naliheshimu sana kupita unavyojua wewe. Lina mchango wa 70% mimi kuwa mzee wa upako. Kanisa ni machache tu yale ambayo ilikuwa lazima nichukue hayo, kwa maana Mungu hana mipaka. Lakini Ukristo huu, kanisa hili mimi limenilea nikiwa mdogo, miaka 13, 14, 15, 16. Limenifundisha kanisa ni kumpenda Yesu, kuipenda Biblia. Limekuwa sababu kanisa mimi kuitwa na Mungu kufanya kazi hii kubwa ambayo nimeifanya kwa miaka 40 sasa. Hatari kabisa kabisa. Unakuwa na watu kama wakina Kitila. Jina linipotea, Kitime. Kuna mtu mmoja ni katibu mkuu wa kanisa. Hatari sana.